Naam, mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za KTN leo. Familia ya msichana ambaye aliuawa na mpenzi wake mtaa wa Kahawa, kaunti ya Kiambu, imefutilia mbali madai kuwa mwanamume aliyemuua alikuwa akimlipia karo katika chuo kikuu cha Kenyatta alikomaliza masomo yake. Baba ya marehemu msichana huyo anasema ndiye aliyemlipia karo binti yake kwa usaidizi wa mikopo ya wanafunzi, yani HELB.
Ni kifo kilichoiacha familia ya msichana huyo muda miaka 22 ikiwa na majonzi tele katika kijiji cha Ngege, kaunti ya Migori. Familia hii ilikuwa ikimsubiri Eldinard Atieno afike nyumbani na afanywe karamu baada ya kufuzu na shahada kutoka chuo kikuu cha Kenyatta. Lakini ndoto hizo hazikutimia. Badala yake ni habari mbaya za kuuawa kwake.
Hatukujua ya kwamba kitu kama hii ingetendeka. Ni mtoto ambaye aligraduate tarehe 15 mwezi huu wa 7. Hata haijamaliza, hata vile aligraduate hakukuwa amekuja hapa nyumbani. Hakukuwa amekuja hapa nyumbani. Hata kama angekuja hapa nyumbani baada ya graduation yake, labda hii kifo haingetokea.
Serikali achukue hatua zaidi kabisa, kwa sababu hata mimi ameua mtoto huyo yangu, lakini ningeona huyo mtu angeniua tena pia.
Babaye msichana huyo anapinga madai kuwa alikuwa akisomeshwa na mpenziwe aliyemuua baada ya kukosana naye. Anasema kuwa karo ya chuo kikuu amekuwa akilipa yeye akiwa mzazi na madai hayo ni mageni kwake.
Mtoto vile alienda alichukuliwa regular. Nilikuwa nafikiri naenda kulipa school fees semester ya kwanza, lakini nikalipa school fees yake kwa semester zaidi ya hiyo. Alafu kwa hiyo mwaka ya kwanza yote mimi ndio nilikuwa naona vile anakula na vile analala. Kusomesha mtoto ni ngumu. Hiyo ndio sababu hata kazi ambayo tunafanya kidogo kidogo tunapata pesa inaenda huko. Hao watoto ndio kama huyo sasa ndio walikuwa tumaini yetu, ati labda akimaliza apate mahali, hata angetujengea nyumba hapa. Hata nyumba tuna kwa sababu ya school fees.
Atieno ambaye ni kitinda mimba anafahamika kuwa msichana aliyekuwa na bidii shuleni na hata kutajwa kuwa mwangaza wa boma hili. Hata hivyo, mwangaza huu ulizimwa mapema mno na kutamausha familia yake. Agnes Penda, KTN Leo.